Inakuwaje?
Shwari, inakuwaje?
Kama kawa.
Freshi.
Oh, mimi kitu ambacho nilikuwa natamani kuweza kukifahamu ni kwamba kwanza the outfit ambayo umeivaa kabla tujafika kwa Davido, au sio? Nilikuwa nataka niweze kuifahamu ime cost bei gani?
Hapa imenikosti shilingi ni kama milioni 2 na laki tatu.
Milioni 2 laki tatu.
Yes.
Okay, sawa. Na the connection ya Davido kuweza tufahamu kwamba Davido alikuja Tanzania kwa ajili ya show. Sasa nilikuwa nataka niweze kufahamu connection jinsi ulivyoipata mpaka kuweza kumdesignia Davido hii nguo ambayo ameivaa.
Mimi sijamdesignia, lakini designer ni mshikaji wangu aliyemdesignia yeye. So mimi alipomaliza show nikamwambia ndugu yangu umerudishiwa yale mavazi niuzie, akaniuzia milioni 2 na laki tatu nikampa kwa sababu nataka kuja kwenye content creator. Sisi content creator ili tuonekane kweli bilioni 2 tunaipambania. Ya, nikaona nifanye vile.
Ukaribu wako na designer wa Davido upoje?
Yule ni mshikaji wangu tu, ni since zamani. So mimi nilimwahi kwa sababu alipoposti before anamdesignia nini anaenda Kariakoo, nikamwambia ndugu yangu yale mavazi najua Davido hawezi kuondoka nayo. Akimaliza nachukua.
Na Davido mwenyewe amebless fresh kabisa ni Kinyamwezi.
Davido amebless kabisa, hawezi kupeleka, ataenda nayo wapi? Haya mavazi wewe unayoona ataenda nayo wapi?
Nashangaa.
Alafu yule angekuwa kila akipiga show anatunza zile nguo angekuwa na kabati ngapi? Kwa hiyo akimaliza show anarudisha mavazi, anampa mtu yeyote. Na mimi
Reaction yako ilikuwaje wakati unajaribu kumapproach designer ambaye amedesign haya mavazi, wakati anajaribu kumuomba Davido kwamba mavazi uweze kuyauza? Davido alichukua reaction ilikuwaje?
Davido haongei sana. Huwezi amini. Yule anaimba tu. Davido ni mtu ambaye haongei sana. Na ndio maana siku ya interview ile walitaka kumhoji waandishi wa habari hakuongea. Kwa hiyo ni mtu ambaye haongei sana. Kwa hiyo yeye tu alipomaliza akamwambia wa brother Kiingereza sasa, wanna you give me this once, na kadhalika. Yaani Kiingereza sana kuendelea. Sawa? Yeah.
Mimi naamini kwa brand ya Davido ambayo yupo nayo na kwa outfit ambayo hii ambayo alikuwa ametengenezewa, naamini kama ilikuwa rahisi sana kwa Davido kusema kwamba hii ngoja nitoe blessing kwa sababu nimekuja Tanzania, alafu lakini pia umeshow love kwa designer wake na vitu kama hizo. Naamini kwa Davido ilikuwa rahisi kwake kushow love kwamba sitaki chochote kitu. Je, hiyo pesa ambayo wewe umeweza kulipa ni kweli ambayo hiyo pesa imeenda straight kwa Davido ama kwa designer?
No, imeenda kwa designer.
Kwa designer.
Davido ile ndogo sana kwake.
Okay.
Yeah.
So na designer si mwanao, kwa nini usingemwambia bwana sikia, kwa sababu wewe mwanangu nimekuja nimekupokea nini tumeingia wote chimbo na vitu kama hizo, mimi nilikuwa naomba ile.
No, kuna msanii mmoja alikuwa anataka sio akaloge nayo.
Nani tena?
Siwezi kumtaja. Kuna msanii mmoja alitaka mavazi alivyoniambia yule designer. Yeah, anataka sio alitaka akaroge wapi sio huko. Unajua zile achukue nyota na nini. Kwa hiyo akataka yeye alitaka mpe milioni 1 na laki tano. Mimi ndo nikapandia juu kwa juu nikamwambia fresh. Yeah, kwa hiyo ningechelewa kidogo tu sasa hivi Davido angewashalogwa.
Unazungumziaje tuzo za Tanzania Creators Awards?
Nzuri sana, nimefurahi sana kwa sababu sisi kama content creator mimi ni miongoni mwao. So nimefurahi kuona sisi pia sanaa ambayo watu walikuwa hawaielewi elewi leo hii wanaithamini. So umeelewa, mpaka sasa hivi zimeweka bilioni 2 ndio watu sasa hivi tunaipambania, na ndio maana sasa hivi kila mtu hata akiwa content creator ukienda kuelezea sehemu huwezi kujificha. Kwa mfano kama leo kuna waheshimiwa kibao. So umeelewa? Maana ni basi zinathaminika. Yes.
Na nilikuwa nataka kufahamu wakati Mnyamwezi Designer amekuja pamoja na Davido, ni kwamba wewe ndio ulimshauri kwamba twende tuingie chimbo tukatafute hii outfit ya Davido, ama mshikaji ndio alikucheka kwambia kwamba nataka unipeleke sehemu fulani?
No, Davido mwenyewe yule jamaa aliunganishwa na mtu, kwa hiyo akaangalia page yake akamwona huyu chali ni noma. So umeelewa? Kwa hiyo wakaongea, akamwambia unatakiwa uvae namna fulani kwa sababu nchi yetu Tanzania inawakilishwa na shuka la Kimasai. Kwa hiyo yeye akalidesign kama unyama, kama pensi fulani hivi. So umeelewa? Pensi sio sketi, sketi sio pensi, lakini akapita nayo mule mule. Kwa hiyo akasema ili kuonesha pia Utanzania ndo akaweka na hii nembo hapa. Nembo ya Tanzania.
Na hii huku ambao ndo 001.
Hii ni lebo yake sasa. Kama
Alafu na hii tano huku nyuma ndo tour ambayo wana Albamu yake.
ni albamu yake. Inaitwa 5 years. Kwa hiyo alipokuja Tanzania 5 kwa Kitanzania ni 5, akaichapa hivyo hivyo. Yes.
Sawa.
Kingine ambacho nilikuwa nataka niweze kufahamu ni kwamba means kwamba hii outfit ambayo umeivaa sio kama umepiga copy na kupost, ndio ile ile ambayo ulikuwa umeivaa Davido kwenye stage, baada ya kushuka ndio ukaingia tujue tunafanya.
Ni yenyewe ishike. Umeiona? Si umeiona?
Ulienda ukipiga tamaji kidogo ukasema ngoja nishinde hivyo hivyo.
Hii yenyewe hii. Hii utaitoa wapi hapa Bongo? Kwa sababu nguo kama hii, na ndio maana hili shetu ukiliona vibaya, nyie ambao mko karibu na mimi ndio mnaiona kabisa la Davido mwenyewe. Mtu ambaye yuko mbali anaweza kahisi nimechukua Kariakoo. Hauwezi pata Kariakoo kitu kama hichi. Yeah, so ni Davido mtupu. Mimi ukiniangalia kwa jicho la wivu haunioni kama Davido. Ukitoa wivu kidogo tu baba, ni Davido mtupu kabisa. Yes.
Ukiangalia hata nikiangalia pia appearance ya ndevu, muonekano, labda kidogo kwenye mwili kidogo tunasema.
Hata mimi nilivyozivaa nikasema I need gym.
Muhimu au sio?
I need gym. Kama sio gym basi nile sana. So of course ni mwili tu ndo umenigoma, lakini vitu vingine Davido ni mtupu kabisa.
Ndevu zinaashiria nini?
Wanaume.
Wanaume.
Yes.
Rijali yani.
Yani mwanaume rijali, mwanaume anayejali, si umeelewa? Mwanaume shupavu, mwanaume wanasema jasiri, husband material. Hakuna husband material ambaye hana ndevu.
Kwa mfano akatokea sasa hivi mtu ambaye akasema kwamba anatamani uweze kumdesignia outfit kama hii ama ya design kama hii ya utofauti, inakuwaje?
Nampeleka kwa designer wangu ambaye ni design mimi, anaitwa Matunzo.
Matunzo.
Matunzo. Kwa hiyo nampeleka kwake, anamdesignia yule jamaa, unamwambia tu oa, nataka nitokee kama mtu fulani. Anakuchapa mule mule. Kama wewe umeona kuna kasoro au cheni?
Hamna unyamwezi. Naona umepoa.
Yeah, yani kila kitu, au sio?
Kwa mfano ulishawahi kufanya kazi na wasanii tofauti tofauti wewe pamoja na designer wako?
Na
Nazungumzia wasanii A-list ambao wanafanya vizuri, maybe mshawahi kuwafanyia project kubwa.
hapana. Yaani mimi sio designer. Mimi ni content creator. Kwa hiyo aliyemdesignia yule jamaa amedesign watu wengi, wengi sana, anavalisha watu wengi sana wakubwa wakubwa. Yes.
Basi sawa mzangu, thank you for time mwanangu.
Shukran sana.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.